William Ruto amefungua rasmi kongamano la vijana kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga katika jumba la mikutano la KICC. Kauli mbiu ya kongamano litakalofanyika kuanzia hapo kesho ni kunuia ukuaji kijani na suluhisho la fedha za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika na duniani. Ruga Eval na maelezo zaidi.
Huku zikiwa zimesalia saa chache kongamano la kimataifa la mabadiliko ya tabianchi kuanzia hapo kesho, Rais William Ruto amezuru jumba la mikutano la KICC kwa kutumia gari ndogo linalotumia nguvu za umeme. Rais William Ruto amesisitiza kuhusu kauli mbiu ya kongamano hili ambayo ni kuinua ukuaji kijani na suluhisho la fedha za mabadiliko ya tabianchi barani Afrika na dunia kwa ujumla. Gari hili ndogo la manjano linatumia nguvu za umeme. Aghalabu gari hili hutumia mota moja au zaidi ya umeme inayotoa nishati kwenye betri. Ubora wa betri ya magari haya hutofautiana na aina ya gari, lakini kwa upande wa sifa za ujumla, yote hayatoi moshi na wala hayana kelele wakati yanapotumika. Rais analiendesha gari hili kwa kuashiria lengo kuu la kongamano linalotarajiwa, ikiwa ni pamoja na mikakati yake ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, hasa kwa kukumbatia magari na pikipiki zinazotumia nguvu za umeme. Ulimwengu unaendeleza kampeni ya kuhama kwa magari yanayotumia mafuta ya petroli kufuatia utoaji wa gesi hatari ya kaboni. Hatimaye Rais William Ruto alilifunga kongamano la vijana ambalo limekuwa likiangazia mabadiliko ya tabia nchi, na akizungumza kwenye shughuli hiyo amepongeza hatua ya vijana katika kuhamasisha haja ya kutunza mazingira, akiahidi kuwa hivi karibuni takribani vijana 250,000 watapata nafasi za ajira Ujerumani. Aidha, kama serikali wanaazimia itimiapo mwaka 2050 asilimia 40 ya ajira itafanywa na vijana.
To create jobs in the agricultural industrial parks, to create value through value addition and agro-processing and manufacturing that would not only enhance incomes for our farmers, but create opportunities for employment for our young people.
Ruga Eval, Look Up TV.
Naam, shukran sana Ruga Leval kwa taarifa hiyo.